Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tena katika mada yetu nyingine inayosema Bwana Yesu Kristo na mitume wake hawakuwa wasabato. Kumekuwa na mijadala ya kwamba whether Bwana Yesu Kristo na wanafunzi wake walikuwa wasabato kwa sababu labda walikwenda kuabudu kwa kulingana sheria za Wayahudi, lakini maandiko yanaonyesha kwamba hapana, Bwana Yesu Kristo na mitume wake hawakuwa wasabato. Tuone sababu ambazo kwa hizo tutathibitisha sababu ambazo kwa hizo tunaonyesha ya kwamba Bwana Yesu Kristo hakuwa msabato. Sababu ya kwanza, Bwana Yesu Kristo alifanya kazi siku ya Sabato. Bwana Yesu Kristo alifanya kazi siku ya Sabato. Tunayapata hayo katika kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 9 mstari wa 13 mpaka 16. Maandiko yanaeleza, basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani, nayo ilikuwa Sabato, hapo Yesu alipofanya zile tope na kumfumbua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya macho. Hiyo ni kazi. Alinitia tope, kwa akafanya tope akampaka, hiyo ni kazi. Alinitia tope juu ya macho nami nikanawa, kwa hiyo akafanya kazi na yeye ya kunawa, na sasa naona. Mstari wa 16, basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyu hakutoka kwa Mungu kwa sababu haishiki Sabato. Kwa hiyo Yesu Kristo hakushika Sabato, hakuwa msabato Yesu Kristo. Hiyo ni sababu ya kwanza kuonyesha Yesu Kristo hakuwa msabato. Lakini pia tunaona yeye alibebesha watu mizigo. Alibebesha watu mizigo. Sheria ya Sabato inabainisha wazi sana ya kwamba usibebe mizigo siku ya Sabato. Yeremia 17 na Yeremia 13 yote inaeleza kwamba usibebe mzigo siku ya Sabato. Lakini tunaona Bwana Yesu Kristo yeye alibebesha watu mizigo. Tunasoma katika kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 5 ule mstari wa 10, maandiko yanasema, kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima, yaani Yesu, ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende. Huyu hawezi kuwa msabato, anavunja Sabato waziwazi. Bwana Yesu Kristo alikuja kutangaza imani nje na Mafarisayo, nje na Masadukayo. Ametuletea agano jipya, tuingie katika neema yake. Lakini sababu ya tatu, Yesu Kristo hakuwa msabato kwa sababu yeye alitembea umbali mrefu siku ya Sabato, siku ya Sabato. Na kuna sheria katika Matendo 1:12, kuna mwendo wa kutembea siku ya Sabato usizidi kilomita na kadhalika. Lakini Yesu Kristo tunasoma katika kile kitabu cha Marko Mtakatifu ile sura ya 2 mstari wa 23, maandiko yanaeleza, ikawa alipokuwa akipita mashambani, yani alikuwa sio shamba, mashambani mengi alikuwa akikatiza siku ya Sabato, wanafunzi wake walianza kuendelea njiani na wakivunja masuke. Kwa hiyo Yesu Kristo alitembea umbali mrefu akivunja sheria ya Sabato ya kwamba hatakiwi kutembea umbali mrefu siku ya Sabato. Lakini pia aliruhusu wanafunzi wake nao kuvunja Sabato, wanafunzi wake kuvunja sheria za Sabato, aliwaruhusu tu. Tunasoma katika kile kitabu cha Mathayo, tusome Mathayo 12, tuanze na ule mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, wakati ule Yesu alipita katika mashamba siku ya Sabato, wanafunzi wake wakaona njaa, wakaanza kuvunja masuke wakala. Mstari wa pili, na Mafarisayo walipoona wakamwambia, tazama wanafunzi wako wanafanya neno ambalo sio halali kulifanya siku ya Sabato. Akawaambia, hamkusoma? Anaanza kuwatetea, hamkusoma alivyotenda Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wenzake, akaanza Tiririka kwa habari ya kuwaruhusu wanafunzi wake kuvunja Sabato. Kwa nini? Sabato ni kivuli. Inasema Wakolosai 2:16 mpaka 17 ni kivuli tu. Alipokuja Yesu Kristo, tunatoka kwenye kivuli tunaingia kwenye kitu chenyewe. Ndio maana Yesu Kristo alizivunja hizo sheria zote za Sabato. Lakini pia tunaona Yesu Kristo hakuwa Msabato kwa sababu Yesu Kristo aliuawa na washika Sabato, aliuawa na washika Sabato. Angalikuwa msabato mwenzao, Yesu Kristo asingeuawa. Tuyasome hayo katika Yohana Mtakatifu sura ile ya 5, tusome ile mstari wa 18. Maandiko anasema basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, pamoja na hayo alimwita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu. Kwa hiyo tunaona hizo ni sababu tano za wazi zikionyesha Yesu Kristo hakuwa msabato. Lakini pia mitume wa Yesu Kristo au wanafunzi wake nao hawakuwa wasabato, hawakuwa wasabato au hawakushika sabato. Hawa hawakuwa wasabato. Tunaona kwanza, tunasoma alitembea nao umbali mrefu sana katika Marko. Tumesoma pale katika Marko, Marko 2:23, alitembea umbali mrefu siku ya Sabato. Bwana Yesu Kristo na wanafunzi wake nao walivunja sheria ya kutembea umbali mrefu. Lakini pia tunaona walibeba mizigo ya masuke hapa katika Mathayo, Mathayo ile 12:1, walivunja masuke wakashika mikononi mwao wakianza kula. Ile ni mizigo ya masuke. Walivunja sheria ya usibebe mzigo siku ya Sabato. Kwa nini walivunja? Kwa sababu hawa hawakuwa wa Sabato. Lakini pia tunaona waliabudu siku ya kwanza ya juma, siku ya kwanza ya juma ambayo ndiyo Jumapili. Kama siku ya saba ni Jumamosi, kwa siku inayofuata baada ya saba wiki imeisha, inayofuata ndio siku ya kwanza Jumapili. Hawa wanafunzi wa Yesu Kristo walikwenda kuabudu siku ya Jumapili. Tunasoma katika Matendo, tuchukue katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume 20 mstari wa 7. Maandiko yanasema hata siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, Paulo akawahutubu akiazimu kusafiri siku ya pili yake, naye akafuliza maneno yake hata usiku wa manane. Anasema siku ya kwanza ya juma tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate. Kwa hiyo walikuwa wanakutana na kuhubiriwa Injili, kufanya ibada siku ya kwanza ya juma. Lakini katika Wakorinto wa kwanza, tuchukue ile sura ya 16 mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema kwa habari ya changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni vivyo siku ya kwanza ya juma, kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nijapo. Kwa hiyo Paulo anaagiza ya kwamba mnapokutana kwa ibada zenu siku ya kwanza ya juma, njooni na changizo, njooni na michango, ili basi Yesu, ili kwamba atakapokuja Paulo michango isifanywe. Kwa hiyo tunaona Yesu Kristo hakushika Sabato na mitume wake hawakushika Sabato. Lakini tunaona kuna maswali watu wanayauliza, tuyajibu hapa maswali machache. Swali la kwanza wanauliza, mbona alienda kanisani? Swali la kwanza, mbona Yesu Kristo alienda kwenye ibada? Alienda kwenye ibada siku ya Sabato? Tunaona Yesu Kristo hakwenda kuabudu nao kuiadhimisha Sabato. Yesu Kristo alikwenda kufundisha. Yesu Kristo alikwenda kufundisha imani yake mpya, imani yake ambayo iliwekewa msingi na huo Uyahudi na hizo Sabato na kadhalika. Amekuja kuifunua imani yake mpya. Tunasoma hiyo katika kile kitabu cha Luka. Tuchukue Luka 4 ule mstari wa 16. Maandiko yanasema akaenda Nazareti, Hapo alipolelewa na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Hakwenda kuabudu na kuadhimisha, alikwenda kufundisha watu kwa kuwasomea mambo na kuwafafanulia. Lakini pia tusome katika hiyo hiyo Luka, Luka Mtakatifu, tuchukue ile sura ya 4, tusome mstari wa 31 mpaka 32. Akashuka mpaka Kapernaum, mji wa Galilaya, akawa akifundisha siku ya Sabato. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Hakufundisha Sabato, alifundisha mafundisho yake. Kwa hiyo alikwenda kuabudu ili kufundisha mafundisho yake. Ndio maana hata wanafunzi alipowaagiza hakuwaagiza kitu kingine, aliwaagiza wafundishe imani ya Yesu Kristo. Imani ya Yesu Kristo ndio aliwafundisha hiyo wakafundishe mataifa. Tusome katika Matendo ile sura ya 26 mstari wa 12 mpaka wa 18, Paulo alipotokewa na nguzo ya moto, Yesu Kristo katika umbo la nguzo ya moto. 14 maandiko yanasema, Sauli, Sauli, ile sauti ikamwita, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Ni vigumu kwako kupiga mateke mchokoo. Nami nikasema, yaani Paulo anajibu, nami nikasema, wewe u nani Bwana? Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi, lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe shahidi wa mambo haya uliyoyaona na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako. Yaani Waisraeli hawajaokoka bado, wameshika kivuli wapate kitu kizuri, kitu chenyewe. Na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, sisi tulio nje ya Israeli, uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Yesu Kristo ana imani. Kwa hiyo anawatoa watu kwenye sheria za Sabato, anawaingiza kwenye imani yake Yesu Kristo. Ndio maana tumeona katika Wagalatia 3:23 mpaka 25 maandiko yakisema, lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. 25 Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Kwa hiyo Yesu hakuwa Msabato, alikuja kuwatoa watu kwenye Sabato na sheria za kitorati, awaingize katika imani yake. Hii ndio imani iliyokuwa inasubiriwa. Haya yote yalikuwa ni kivuli tukimngojea yeye Bwana Yesu Kristo mwenyewe. Ndio maana hata Bwana Yesu Kristo anaagiza akisema katika Luka ile 16:16 akisema, Torati na manabii vilikuwa mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Kwa Yesu Kristo alikuja kutangaza habari njema ya kufufuka kwake na wokovu alioleta, ili kwamba tuweze kutoka kwenye sheria tuweze kuingia katika neema ya Yesu Kristo. Tumalize na kile kitabu cha Matendo ya Mitume, nichukue hiyo 26, nichukue mstari wa 5. Paulo anasema, wakinijua sana tangu mwanzo, kama wakipenda kushuhudia ya kwamba nalikuwa Farisayo kwa kufuata madhehebu ya dini yetu iliyo sahihi kabisa. Kwa hiyo Yesu Kristo na Paulo tunaona ya kwamba Paulo anathibitisha akisema nalikuwa Farisayo. Kwa hiyo hivyo sasa hivi Paulo sio Farisayo tena, ameingia katika imani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo wapendwa watazamaji, tunathibitisha ya kwamba Mtume Paulo na mitume wote wa Yesu Kristo na Bwana wetu mwenyewe Yesu Kristo hawakuwa wasabato. Yesu Kristo alikuja kututoa katika sheria za Torati na kutuingiza katika imani yake ya wokovu. Shalom.
Nakukaribisha katika kutazama video nyingine pamoja na kujibu maswali mengine yanayotatiza watu katika Biblia. Na ukitaka kujifunza haya na mafundisho mengine mengi, na kukaribisha katika makanisa ya Wakristo waaminio wako duniani kote. Ufunuo wa Mungu upo katika makanisa hayo, uweze kujifunza ukweli wa Mungu ili saa ajapo upate kwenda mbinguni. Shalom.